Sasa angesema tu basi tumeachana, kwa kulikuwa kuna ubaya. Angesema tumeachana kwa kuna ubaya, au kwa mtu angemjaji au kwa mtu angemuuliza. Inaonekana yeye mwenyewe ni muongo pia. Wakati ni kitu ambacho anaongea kitu cha uongo baada ya kuongea kitu cha kweli. Ilikuwa mahusiano yalikuwepo, ila the way baada ya yeye kufanya vitu ambavyo havistahili na sio kama kafosiwa kufanya kwa sababu kapewa pesa. Unajua pesa bro ni adui. Alafu pesa sio kama inaweza kununua kila kitu. Ila yeye hakutegemea kama itakuja kutamharibia hivi. Yaani mpaka sasa hizi hategemei kama itamharibia. Si unaelewa? Na imeshamharibia.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment. Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life. Yeah, it's just a twin.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida, au sio bwana, kazi yetu kubwa ni kusogeza yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na kijana wa miaka 27, au sio bwana, kuna mengi ambayo anataka kuzungumza. Ametupigia simu kwa ajili tu ya kuongea yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati yake yeye pamoja na bibi wa miaka 60. Kuna nini ambacho kimeweza kujitokea, na siku ya leo ataweza kuongea yote baada tu ya kujitokeza. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, shwari.
Fresh.
Yes, good.
Unazidi kupendeza,
Yeah, kama jina langu Shine.
au sio?
Yeah.
Shine.
Yes, mzee wa kushine.
Kuna lolote ambalo limejitokeza?
Kujitokea. Yeah, kwa mengi jinsi mnakutana nayo. Sio mkutana nayo, hujakutana nayo. Hujakutana nalo wewe.
Nimekutana nalo, maana kuuliza kuna lolote ambalo limejitokeza
Yapo alojili kama anaendelea.
kama inaendelea.
Si haya kinafiki yanaongeleka mitandaoni, mambo ya unafiki. Yeah.
Unahisi ya kinafiki?
Ni true unafiki. Sasa ni unafiki unafanyika.
Kwa nini unasema ni unafiki?
Kwa sababu nasema unafiki kwa sababu mtu mwenye ambaye mwenye akili timamu hawezi kufanya kitu kama kile kwa mtu ambaye ulishakuwa na mahusiano naye. Si unaelewa? Au upo katika mahusiano naye. Si unaelewa? Maana ule ni unafiki. Na mnafiki kwa lugha ya Uswahilini tunaita ni mchawi.
Okay. Mchawi.
Kwa sababu mtu mnafiki ni mchawi.
Wanasemaga bora mchawi lakini sio asiwe.
Wote hamna hata bora bro mchawi. Kwa sababu mchawi akufanya anataka wewe ubaki chini usiendelee. Mnafiki naye hataki wewe uendelee, anataka wote kudidimize. Nani kuna afadhali? Kwa mnafiki na mchawi ni bora, wote hamna hata bora, wote ni wachawi tu.
Okay, sawa. Bibi ameongea maneno mengi sana, ameongea mengi mengi sana, lakini pia amesema kwamba wewe na yeye hakukuwa na mahusiano yoyote.
Wewe unaamini hicho kitu?
Maana nimekuja kukuuliza.
Kama mimi na yeye tuko na mahusiano. Kwa sababu the way mwanzo kuja kutufanya interview, si ndio? Mimi na yeye, si ndio? Yeye alizungumza kitu gani?
Amesema nakupenda.
Ananipenda. Si ndio? Na ananipenda kweli. Sio na kitu alichokifanya jana mpaka sasa hivi sijui kama ana hali gani kwanza. Yaani hali ambayo alikuwa nayo yeye kama yeye.
Unaumwa?
Sijui.
Nakumbuka wakati tunawafanyia interview wewe pamoja na yeye mkiwa pamoja kabisa. Wewe ulikuwa unasema unampenda mpaka kifo, na yeye alikuwa anasema anakupenda mpaka kifo. Akifa umzike au wewe ukifa akuzike. Kuna chochote ambacho labda mlikuwa mmepanga labda kuongea hivyo?
Hakuna mipango, mapenzi ilikuwa. Ila sasa hivi mapenzi yameingia kinyesi bro. Yes. Yaani yameingia kinyesi.
Ongea kinyesi.
Sasa katikati unaweza kula chakula afu kuna kinyesi kwenye chakula utakula. Utakimwaga, au chakula kikichacha utakula. Utakimwaga, si ndio? Kwa ndo mimi na yeye kwa sasa tulivyo.
Kwa mahusiano yalikuwa
Ilikuwa mahusiano yalikuwepo, ila the way baada ya yeye kufanya vitu ambavyo havistahili na sio kama kafosiwa kufanya kwa sababu kapewa pesa. Unajua pesa bro ni adui. Alafu pesa sio kama inaweza kununua kila kitu. Ila yeye hakutegemea kama itakuja kutamharibia hivi. Yaani mpaka sasa hizi hategemei kama itamharibia. Si unaelewa? Na imeshamharibia. Kwa hiyo imeonekana yeye mwenyewe ni muongo pia. Wakati ni kitu ambacho anaongea kitu cha uongo baada ya kuongea kitu cha kweli. Sasa angesema tu basi tumeachana, kwa kulikuwa kuna ubaya. Angesema tumeachana kwa kuna ubaya, au kwa mtu angemjaji au kwa mtu angemuuliza.
Yule bibi ni mtu wa namna gani? Ni msanii au ni mtu ambaye anajishughulisha na biashara na kazi gani?
Ah, mimi sijai kujua kama ni msanii.
Ndio kujua kama ni msanii.
Sijai kujua kama ni msanii. Na sijai kumuona akiigiza.
Anasema ni msanii.
Yeye msanii anasema, wewe kuona kwenye movie yoyote?
Anasema yupo kwenye Sidingo, kwenye Azam TV yupo.
Azam TV movie gani? Azam TV.
Sijui Azam.
Hebu kama angalia kaa chini kila siku na mimi kaa chini angalia Azam TV afu angalia.
Alichacheza lakini ni zamani kidogo.
Zamani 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 gani baba? Usimwambie tuonyeshe movie zake baba. Au mwambie akuonyeshe page yake basi mpaka post hizo movie. Wewe ufanye kitu ushinde kukipost kwenye page yako.
Hana simu kubwa amesema.
Nani ana simu kubwa? Ndio anachodanganya. Wewe huja kuona simu yake? Wewe hapo ongea, acha tuache unafiki. Wewe
Mimi kumuona simu kubwa, simu kubwa anayo.
umeona anayo. Sasa kwa nini anakuambia ana simu? Maana si mnafiki, ni muongo. Yaani simu anayo anakuambia simu hana, ni muongo. Yes.
Okay, sawa. Je, ni kweli ana utajiri kama vile ambavyo alikuwa mnaonesha?
Pesa yake anayo ya kumtosha yeye na maisha yake na familia yake. Na ni pesa ya watoto wake, sio ya kwake yeye. Sio, unaelewa? Sasa sitaki kuongea mengi, ila kuna vingi nitaviongea zaidi. Bila pesa ya rafiki ya kumtosha majukumu yake na familia yake na watoto wake anayo.
Anayo.
Yes.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ambayo aliongea ni ya ukweli lakini mengine si ya ukweli.
Sio ya kweli. Ni unafiki tu kaongea.
Na yeye ana watoto wangapi?
Ana watoto sita.
Watoto 6.
Sita.
Alisema watoto 4.
Sita.
6.
Ana watoto sita. Mimi ndo nakwambia leo ana watoto sita. Mmoja yuko Mabibo. Mmoja anakaa naye yuko Tabata Lilini. Watatu wako Bagamoyo, mmoja yuko nje.
Okay, sawa. Kwa mujibu wa bibi anasema kwamba mlitengeneza ili wewe uweze kutoka kwa sababu wewe ni msanii.
So mimi ni msanii ndio nimetengeneza. Yeye kama mtazamo wake kaamua kuongea hivyo sababu mdomo ni wake, mimi siwezi kumzuia kuzungumza, atazungumza anachojisikia kuzungumza. Yaani chochote anachoona sahihi kuzungumza azungumze, siwezi kumfunga mdomo. Kuna wangapi walijitokeza kusema kwa mimi kuna mwanamke alijitokeza akasema mimi ni mke wangu, nimemtelekeza. Si ndio? Mwanamke wangu yule yuko Mbwinde huko kijijini sijui wapi anajitokeza anasema mwanamke wangu. Kuna sijui akina nani wamejitokeza kibao. Kwa hiyo mimi simzuii kuzungumza mtu yoyote anajisikia kuzungumza azungumze. Yes, kazungumza hivyo kwa mapenzi yake na kwa mtazamo wake na kwa tamaa zake za kipuuzi. Mwache azungumze. Yes.
Kwa hiyo chochote unamruhusu azungumze.
Azungumze chochote. Tena alichozungumza jana kidogo, nataka akiongeza hii hicho. Aongee na mengine ambayo hajaongea.
Kwa maneno yake kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu, je, Shane ni msanii au anaenda kuimba?
Shine ni msanii
Shane ni msanii.
wa muda mrefu. Sio Shine, Shine. Yes.
Ni msanii wa Bongo Flava, Singeli.
Mi Bongo Flava mzee. I like you Bongo Flava, yeah.
Uliwahi kutoa nyimbo yote
Yes, zipo kwenye platform ya channel yangu ya YouTube. Hata kwenye Instagram yangu, ukiingia kwenye Instagram yangu, kwenye profile ya picha pale. Ule unaiona profile yangu ya picha. Ni cover ya wimbo wangu. Na ukiingia Instagram yangu kuna picha pale nimeziweka. Ukifungua tu ni nyimbo zina play. Sio, unaelewa?
ambazo umeziachia hivi karibuni au muda mrefu?
Muda mrefu zilikuwepo.
Na wakati upo na mama, kuna ngoma yote ambayo umeitoa au unatarajia kutoa ngoma yote?
Sikutoa wakati niko naye.
Na sasa hivi unatarajia kutoa?
Kesho asubuhi saa 1.
Unatarajia kutoa ngoma.
Yes.
Kwa ile ambalo imetokea na umekubali kwamba wewe ni msanii, watu wanaweza kadhani kwamba mlikuwa mnatengeneza kitu fulani ili wewe labda uendelee kuwa mtu maarufu.
Hapana. Mimi siwezi kutengeneza kiki kwenye mapenzi. Siwezi kuchezea hisia za mtu mzee. Siwezi kuchezea hisia za mtu, naheshimu hisia za mtu, naheshimu hisia zangu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya drama kwenye mapenzi. Sio, unaelewa? Kitu ambacho hakiwezekani na siwezi kuja kukifanya drama kwenye mapenzi. Hii ni kazi yangu, mimi ni artist. Ni kazi yangu, lakini mapenzi pia na nafasi yake. Siwezi kuchanganya mapenzi na sanaa, ni vitu viwili tofauti. Ile kama kuleta drama jana, nimeona, nilikuwa namsikiliza sana, nimeangalia sana drama yake, nikaona kwa ajifahamu msanii. Sasa ngoja tumuonyeshe kafanya kamwaga mboga, mimi nitamwaga ugali. Na nitalitibua kweli na nitatoa vitu vyake vyote ambavyo akipuuza alivyokuwa anavifanya na vitu vyote ambavyo watu hawavijui watavijua. Sasa kaongea nusu, tena sio nusu, robo. Yaani kaongea robo, robo tatu nzima kaificha, kaitupia chini ya kapeti.
Kwa hiyo kuna mambo mengine hajamaliza.
Yaani chini ya kapeti hapo kibao kayaweka, hajafunguka, mwambieni afunguke na yale. Akishindwa kufunguka, nampa siku ya kesho. Akishindwa kufunguka kesho, Jumatatu mimi nayamwaga yote hadharani.
Mambo yake au mambo yenu
Yote ya kwake ambayo anafanya. Ambayo tulikuwa mimi na yeye tunakaa kwenye mahusiano.
ni mahusiano. Lakini sasa kuna baadhi ya watu wanajiuliza, mbona mahusiano yenu yamekuwa ya muda mfupi? Tatizo ni nini?
Wivu. Wivu wa kimapenzi, kwa sababu kuna clip ambayo video ilivuja. Ile clip ambayo ilivuja nikamwambia hivi clip sio ya leo.
Na kuna media fulani tushafanya interview. Alilia na alizungumzia hiyo issue, alikuwa analia mpaka machozi. Nakumbuka alinipiga kofi kwenye media. Kuna clip ambayo imesambaa sana, mimi kanipiga kofi. Si unaelewa? Lakini nikatulia nayo kama nani? Kama mwanaume, sikuweza kuongea chochote. Nilimuomba tu msamaha mbele ya hadhara ya Watanzania zaidi ya 60,000, nikamwomba msamaha. Si unaelewa? Na ilikuwa live tunaruka. Lakini sikuweza kumuonyesha dharau hata siku ile, sikaamua kuonyesha dharau. Sikaamua kufanya mambo ya kipuuzi. Sasa mimi nafanya zaidi alivyofanya yeye.
Baada ya pale kuna kitu gani kiliendelea baada ya pale? Maanake ulisema kwamba ulikuwa unamuomba msamaha na nilikuja kufanyia interview ukasema kwamba unahitaji msamaha kutoka kwake kwa sababu hapokei simu zako na amesha kufukuza kwake.
Mimi sikai kwake, mimi nakaa kwangu mzee. Wewe nikwambia nakaa kwake?
Ulikuwa unasema unakaa kwake.
Mimi nakaa kwangu, mimi nikwambia nakaa kwake? Nishakwambia kwa interview, hebu nitafutie hiyo clip ambayo nimekwambia mimi nakaa kwake.
Okay, sawa, unakaa kwako.
Mimi nakaa kwangu na yeye sasa hivi kila mtu ana kwake. Ila mwanzo tulikuwa tunaishi wote. Yes, ila sasa hivi kila mtu ana kwake.
Umeishi kwa muda gani?
Tuishi kwa miaka miwili na nusu.
Miaka 2.
Na nusu.
Pika pakua.
Yes.
Kama ambavyo wanaishi mke na mume.
Yes.
Okay. Sawa.
Ila kwenye public, kuweka public, kuweka wazi miezi 5 na miezi 5 au 4. Toka tuweke wazi mahusiano. Miezi 5 au 4 sasa katika. Drama unafanya miezi 5.
Inawezekana?
Drama miezi 5. Bro, miezi 5 unafanya drama. Sio kweli.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hakuna drama miezi 5.
Unahisi kwa nini bibi ameamua kuongea yote hayo? Je, alikushirikisha kwamba mimi nitaweza kufanya hivi, au umeona baada ya kutokea ile video ambayo ulikuwa unasema imetokea ambayo wewe ulimkosea bibi, ndo ameamua kuongea yote kwamba hatukuwa kwenye mahusiano?
Yes, ni wivu. Yaani kuna bora ongea vile sionekane kama mimi tulikuwa na mahusiano, lakini sio kweli. Yote aliongea ni unafiki, hamna cha kweli hata kimoja. Yaani vya ukweli vipo, kwa nini haviongei? Mimi natamani yaani sija kanichokoroni nitaliongea mimi hata kesho. Sio nielewa? Mimi nampa siku ya kesho. Leo si Jumamosi, kesho Jumapili. Asipozungumza ukweli, mimi nitazungumza ukweli Jumatatu.
Bibi amesema hana chochote, maisha yake ni ya kuungaunga. Anaomba msaada kwa Watanzania, lakini pia ameomba radhi kwamba hakuwa kwenye mahusiano, mlikuwa mkitengeneza ili wewe ufahamike, uwe ni msanii kwa sababu una nyimbo na